Ogopa sana. Yesu mwenyewe AK wake ni Simba wa Yuda. Sasa leo vile unaona timu inaitwa Simba vile lazima ukimbie ukae mbali. Kosa watu walikosea ile timu ni kujiita Pamba. Pamba manake empty. Ekpe Pamba. Timu isiyo na kitu, hamuna kitu. Sasa vile hiyo timu itafunga Simba.
Sawa, umewafuata sasa watani hatua ya nusu fainali.
Yeah, nafurahi. Kitu moya vile batu ya Yanga vile balikuwa bana tamani leo tufungwe. Alafu hao walisema hatuogopi. Sasa kama mtu anasema uogopi Simba, alafu unatamani Simba ifungwe. Kwa akili wa kawaida tu hapo vile usoma nini? Batu banafanya kitu gani? Banaogopa. Yanga, Azam, Simba tozakoya. Tunakuya. Mechi wa tatu leo tunafunga magoli zaidi wa tatu. 3, 4 na kuendelea. Nikwambie kitu moja. Unajua maana watatu? Mwenye dunia ni sayari ya ngapi?
Ya tatu.
Siku imegawanyika mara ngapi?
Tatu.
Asubuhi, mchana.
Jioni.
Mtu anakula mulo ngapi?
Matatu.
Breakfast, lunch and unaona eh? Wakatoliki wanasema wanaamini mwenye utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona kitu hiyo? Hata ukiangalia mtu kama unafuatilia mambo politiki wa Tanzania, uzomona nini? Serikali wa Tanzania watu walitoa maoni pia iwe na muundo wa maserikali ngapi? Simba inapata ushindi kuanzia 3 kwenda, manake ni kitu gani? Tuko mwenye mfumo wa kidunia, tupo mwenye mfumo wa kimungu. Timu yetu ya Simba.
Sasa mnaenda kukutana Fiston Mayele Kalala, bado anasema deni liko pale pale, kashindwa kulipa hapa, basi hata mkoani huko kwenye finali huenda akalipa ile deni ambalo ameliahidi.
Mayele kawa kimwana manywele. Huwezi funga Simba vie. Huwezi funga Mayele, hawezi funga tena Simba vie. Pale Simba pano Inonga, pano mtu gani? Anafunga juu ya nini? Vile unaweza kuona hata jinsi ambayo imetokea. Mtu vile amecheza na Simba. Mechi wote hata shoot off target hamuna. Sasa deni juu ya nini? Deni juu ya nini? Na mabeki yetu walicheza siku ile wakiwa hawako fit. Sasa ukute Inonga yuko fit. Ukute Onyango yuko fit. Bazama kasi. Huyo mtu anafunga kitu gani? Hamuna mtu pale vie. Simba ni timu wa juu. Sisi ni ma giants. Huwezi fanisha na timu nyingine. Umeona vile hata leo jinsi wachezaji wetu wanacheza. Peter Banda vile unaweza kuona. Kijana mdogo anasoma yule.
Hivi MC Peti, ukilala ukifungua macho ukimwona Morrison yupo katika zile jezi za kijani na njano, utajisikiaje?
Siwezi jisikia kitu mbaya. Niseme kitu moja vile. Huwezi kuwa na upendo bila kukala Simba. Huwezi kuwa na respect bila kuishi Simba. Angalia jinsi ambao Simba wanaagana na Morrison. Ushaiona timu imeagana na Morrison na mchezaji kama ambao Simba walifanya. Ila angalia matimu ambao alitoka akakuya Simba. Walimfungulia kesi, walimtukana, walimfanyia mambo yote, walimroga yule mchezaji. Hata kama vile leo ataenda tena pale vile, hatakuwa na uwezo pendo kama ambao alikuwa nayo kipindi ambapo Simba au kipindi wa mwanzo vile alikuwa nayo. Hata mwanamke vile ukimkosea, ukiomba msamaha, yeye mwenyewe anaongea, nimekusamee lakini sitakupenda kama mwanzo. Ndio kitu ambacho ipo vile. Hata avae jezi wa kitu gani vile, hamna kitu.
Wanacheza kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Una nini kwanza la kuambia?
Ikichezwa football pale atoki. Soki bakobi na football hawatoki. Ila ikiingia siasa anashinda magoli mengi.
Mayele unamwona nafasi kubwa ya kutetema kesho.
Ikichezwa football vile hawashindi. Ukiangalia Dodoma Jiji ni timu ambayo iko solid, timu ambayo inapambana, timu ambayo unajua kutafuta matokeo. Ikicheza football hawakamati ushindi. Ikiingia siasa wanashinda. Nyewe watu nzima mnaelewa kitu gani naongea. Dodoma Jiji. Alafu angalia watu ambao wako juu ya Dodoma Jiji. Watu gani?
Tia siasa pale vile wanashinda. Hiyo kabisa.
Bila ubishi.
Ushindi ya juu. Ila wakaweka mpira, wakatia football vie. Wewe angalia
Ombeni neno moja mashabiki wa Simba Sports.
Atonele kusupport timu wetu, unga mkono kama ni mcha Mungu, sali na bidii, kama ni mshirikina, zingatia masharti wa babu. Kwa namna wote ule ambao Simba ndio timu ambayo kunatoa furaha vie. Pesa haiwezi kupa furaha. Pesa inafanya unatimiza mahitaji wako. Mpenzi anaweza kusaliti akaenda kwa mtu mwingine, ila sio Simba. Unaona leo tosepeli mingi. Unaona mtu ya Simba pale yote ambao uko, penda timu wako, support timu wako, unga mkono timu wako, kama vile ambao tunakuwa hapa mwenye mauwanjani na makiti yote. Merci.
Asante.